Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, man huwa al-imamu al-mahdi alayhi assalam? Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Imamu Mahdi ni nani? Laqad kathurat al-aqwalu wal-as'ilatu hawla al-imam al-a'zami al-imam al-mahdi al-muntadhari alayhi assalam وعليه رضوان الرحمن الذي علم القرآن. Ndugu zangu Waislamu, maneno yamekuwa mengi kweli kweli kuhusiana na al-Imamu al-Mahdi, salamu na amani ziwe juu yake. Maswali yamekuwa mengi kweli kweli kuhusiana na al-Imamu al-Mahdi anayesubiriwa na umma wa Kiislamu kwa hamu zote. Wa ana al-yawma saakhtasiru al-khutbata wal-mawdu'a li'annani mahma hawaltu wa hawaltu falan astati'a an aqta'a bahran abarahu al-Mahdi alayhi salam. Na mimi leo khutba yangu nitamzungumzia al-Imamu al-Mahdi kwa mukhtasari wa hali ya juu. Nitakayoyasema hata 5% kuhusiana na Mahdi hazitoweza kufika kutokana na muda, wakati, lakini pia nikisema mengi sana mnaweza msiyashike yote. Wa khairul kalami ma qalla wa dalla, na siku zote maneno yaliyo bora kabisa ni yale yanayokuwa machache kisha yakajulisha jambo na watu wakayaelewa. Khutba yangu nitaigawa katika sehemu kuu mbili. Kuna yale nitakayoyasema juu ya mimbar, na baada ya mimbar niwekewe meza na kiti nimalizie maudhui hii insha arrahman alladhi allama alquran. Moja kwa moja nikiingia kumzungumzia al-Imamu al-Mahdi, nikwambieni ya kuwa al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar alamatun min alamati saa. Al-Imamu al-Mahdi yupo kweli, yani yupo anayeitwa al-Imamu al-Mahdi. Akhbari zake ni za uhakika kabisa kwa mujibu wa kinywa kitukufu kitakatifu, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na al-Imamu al-Mahdi atakuja, anayetaka ni hivi ndivyo ilivyo, na asiyetaka ni hivi ndivyo ilivyo. Na al-Imamu al-Mahdi hatokuja isipokuwa fi akhiri zaman, katika zama za mwisho kabisa, Dunia itakapokuwa ukingoni katika kuisha na kumalizika. Na hayo siyasemi mimi, anayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Qur'ani tukufu inatufahamisha ya kuwa alama nyingi za kiyama tayari zimekwisha dhihiri, tulizozibakisha ni chache sana, ikiwemo na alama ya ujio wa Imamu al-Mahdi. Katika suratu Muhammad aya nambari 18, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fahal yantadhiruna illa as-sa'a fahal yantadhiruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtah fahal yantadhiruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtah. Je, wanasubiri nini? Hakuna wanachosubiri, hakuna wanachoongojea isipokuwa saa ya kiyama iwajie ghafla kabisa. Faqad jaa ashratuha. Qur'ani inasema hakika na bila ya shaka alama mbalimbali za kiyama zimekwisha dhihiri. Ukienda katika Suratul A'raf aya nambari 187, Allah anasema yasalunaka ani saati ayyana mursaha, watakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na kiyama kitakuwa lini. Qul, sema ewe Muhammad, innama ilmuha inda rabbi, hakika si vinginevyo elimu ya kiyama itakuwa lini, ujuzi wa kiyama kitakuwa lini, hilo liko kwa Mola wangu mlezi. Ujuzi huo upo kwa Mola wangu mlezi, lakini Mola wangu mlezi anatuambia la yujalliha liwaqtiha illa hu, hakuna anayepanga wakati wake isipokuwa Allah. Hakuna anayepangilia taimu yake, saa yake, siku yake, dakika yake, sekunde yake isipokuwa Allah jalla fi ula. Thaqulat fi samawati wal ardi. Jambo hilo la kiyama kitakuwa lini? Limekuwa zito ardhini mpaka mbinguni. Jambo hilo la kiyama kitakuwa lini? Limekuwa zito kweli kweli, linawaumiza viumbe mbalimbali vichwa kweli kweli, huko mbinguni hadi ardhini. Kisha sikilizeni ahadi ya Allah. Allah anasema katika Suratul A'raf, la ta'tikum illa baghta. Ahadi yangu ni kwamba kiyama haitowajia isipokuwa ghafla bin vu. Salamu kwa wale waliodumbukia katika maasi, waliodumbukia katika maovu, waliodumbukia katika starehe zisizokuwa za halali, waliojisahau wakaghafilika. Mola wako anakwambia la ta'tikum illa baghta, kiyama haitowajia isipokuwa ghafla tu. Ikikujia katika hali ya ghafla nawe umeghafilika, hali yako itakuwaje? Jawabu unalo mwenyewe. Khutba yangu nitaigawa katika pointi kadhaa. Ni nani al-Imamu al-Mahdi? Jina lake ni nani? Ana mahusiano gani na Bwana Mtume Muhammad? Atakuja lini? Zipi alama za kujulisha huyu ni Mahdi? Atakaa muda gani ulimwenguni? Serikali za duniani zote zitakapoona Mahdi amekwisha tia timu, zitachukua hatua gani dhidi yake?
Hii ndio khutba yangu ya leo, na naomba niwahakikishie kabisa sitoweza yote kuyasema juu ya mimbar ili kuhofia kuwapa taklifu ndugu zangu Waislam, hasa wale ambao ni watumishi mbalimbali wa kazi mbalimbali. Kwa hivyo, kwa wale watakaotaka kuendeleza mpaka pale Allah atakaponiwafikisha, nitarudi juu ya mimbar. Zege hailali leo, namaliza kila kitu kwa idhni ya Rahman aliyefundisha Quran. Na namzungumzia Al-Imamu Al-Mahdi kwa 5% tu, 95 naziacha nikiwa naamini hizi 5 zitakupa picha kamili ni nani Al-Imamu Al-Mahdi. Hal hiya haqiqatun am khayali? Je, jambo la Al-Imamu Al-Mahdi ni jambo la uhakika au story tu, hadithi tu za fisi na sungura? Kwa hiyo nakupeni mwelekeo tu kidogo muweze kumwelewa Al-Imamu Al-Mahdi. Al-Imamu Al-Mahdi, imamu aliyeongoka, imamu aliyeongozwa na Allah. Ndio maana ya Al-Mahdiyu, yani yule ambaye Allah amemwongoza, Allah amempa hidaya. Jina lake kamili anaitwa Muhammad, baba yake anaitwa Abdullah. Hivi ndivyo alivyosema Mtume Muhammad, na mswalie Mtume Muhammad katika Sunan ya Al-Imamu Abu Dawud kwa nambari 4282 na katika Sahihu al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 2230 min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hadithi aliyoipokea na akaisimulia Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Allah zimfikie, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, law lam yabqa min ad-dunya illa yawm. Bwana Mtume anasema lau ingelikuwa katika dunia hii hapa haijabaki isipokuwa siku moja, lau ingelikuwa katika dunia hii hakuna siku iliyosalia ila siku moja tu, latawala Allahu dhalika alyawm, basi Allah siku hiyo angeirefusha kweli kweli, hatta yab'atha rajulan minni, mpaka amtume kiongozi, mpaka amtume imam, mpaka amtume khalifa kutokana na mimi, kutokana na familia yangu. Katika riwaya nyingine, min ahli baiti, kutokana na watu wa nyumba yangu. Yuwati usmuhu ismi, jina lake litakuwa kama jina langu, ataitwa Muhammad kama mimi. Wasmu abihi ismu abi, na jina la baba yake litakuwa sawa na jina la baba yangu. Mtume wetu anaitwa nani? Muhammad. Baba yake anaitwa nani? Abdullah. Hivyo al-Imamu al-Mahdi anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Yamla'u al-ardha qistan wa adla, atakuja kujaza haki katika dunia hii, atakuja kujaza katika ardhi yote hii duniani haki, uadilifu, usawa na neema mbalimbali, kama muliat dhulman wa jawra, kama ambavyo ardhi hii ilivyojazwa kwa dhulma na kwa uadui na kwa uchupaji wa mipaka ya Allah jalla fi ula. Kwa hivyo jina lake ni sawa na jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na jina la baba yake ni sawa na jina la baba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni tofauti na wanavyodai Mashia. Mashia wao wanasema anaitwa Muhammad Ibn al-Hasan al-Askari. Tayari wamekwisha achana na Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad anasema al-Imamu al-Mahdi anaitwa Muhammad ibn Abdillah, wao wanasema ni Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Ukienda kwa Ismailiya, Maismailiya wanakwambia Mahdi mwenyewe anaitwa Ismail ibn Jaafar. Ukienda kwa Makadiani wanakwambia Mahdi mwenyewe uhakika ni Mirza Ghulam Ahmad au Ahmad Ghulam. Lakini wote bila ya shaka wanachemsha na wanakwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu al-Mahdi jina lake ni Muhammad, na baba yake ni nani? Baba yake ni Abdullah, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fama alaqatu al-Imam al-Mahdi bin-nabiy, mahusiano gani yaliyopo baina ya al-Imam al-Mahdi na Nabii Muhammad? Sikiliza vizuri, mahusiano baina ya Mtume Muhammad na al-Imam al-Mahdi. Hadithi chungu nzima za Bwana Mtume Muhammad, kama ambavyo hii moja niliyotangulia kuwasomea katika Sunan ya Abi Daud na katika Sahihu ya Imam Tirmidhi, Bwana Mtume anasema yuwati ismuhu ismi wasmu abihi ismu abi, jina lake ni sawa na jina langu, anaitwa Muhammad. Jina la baba yake ni sawa na jina la baba yangu, anaitwa baba yake anaitwa Abdullah. Bwana Mtume anasema al-Mahdiyu minni, Mahdi ametokana na mimi, ametokana na kizazi changu. Naam, ni katika Ahlul Bait at-tahirin al-mutahharin, watukufu watakatifu katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo mahusiano baina ya Mtume Muhammad na al-Imamu al-Mahdi ni mtu na mjukuu wake, ni mtu na kijukuu chake, ni mtu na kilembwe chake, in sahha at-ta'bir. Kwa nini? Al-Imamu al-Mahdi ni katika kizazi cha al-Imamu al-Hasan ibn Ali, japo kuna kauli zingine zimekuja katika vitabu vya Ahlu Sunna wal Jamaa katika ikhtilafu ndogo, Al-Imamu al-Mahdi ni kizazi cha Al-Imamu al-Husain au Al-Imamu al-Hasan. Wako waliosema Al-Imamu al-Husain, lakini kauli sahihi Al-Imamu al-Mahdi ni katika watoto na kizazi cha Al-Imamu Al-Hasan ibn Ali. Kwa hivyo Al-Imamu al-Mahdi fahuwa alawiyun hashimiyun quraishiyun fatimiyun muhammadiyun. Al-Imamu al-Mahdi ni mtoto au ni mjukuu katika wajukuu wa Sayyiduna Ali. Babu yake ni Al-Hasan, mtoto wa Sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali anakuwa ni babu yake pia. Bibi yake ni Bibi Fatma radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha wa alayha afdalu salati wassalam, na ni mjukuu original kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mahusiano yake ni hayo. Nataka nikuongezee baadhi za hadithi sahihi uweze kufahamu kumbe Al-Imamu al-Mahdi anatokana na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad. Na nazungumza kwa mujibu wa ulamau ahli sunna wal jamaa, na kila nitakachokisema nitakupeni na ushahidi wake insha ar-Rahman alladhi allama al-Quran. Katika Sunan ya al-Imam Abi Dawud ukurasa 373 na katika sahihu ya al-Imamu Ibn Majah Juzuu ya pili kurasa 1368, hadithi ya Ummu Salama, Ummul Mu'minin, mama wa waumini. Ummu Salama anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, siku moja nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema Almahdiyu min itrati min waladi Fatima, Mahdi ametokana na familia yangu, ametokana na watu wa nyumba yangu, ni katika watoto wa mwanangu Fatima alayhimu salatu wassalam. Kwa hivyo haya ndio mahusiano yake. Katika Musnad al-Imamu Ahmad juzuu ya pili ukurasa 645, katika Sunan al-Imamu Ibn Majah juzuu ya pili ukurasa 1367, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Almahdiyu minna ahla albayt, Al-Imamu al-Mahdi ametokana na sisi ahlul bait, watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukoo mtukufu mtakatifu katika ulimwengu huu. Yuslihuhu Allahu fi lailatin. Hebu angalieni maajabu ya Imamu al-Mahdi. Bwana Mtume anasema Allah atamtengeneza kwa siku moja tu. Allah atamuandaa kwa siku moja tu. Allah atamuandaa kwa siku moja tu, kwa usiku mmoja tu. Allah kishamshushia kwamba yeye ndo khalifa wa Waislamu. Ndani ya usiku ule mmoja atatengeneza mengi yaliyoharibiwa na watawala mbalimbali, madhalimu mbalimbali, maadui mbalimbali, mabepari mbalimbali, majabari mbalimbali katika ulimwengu huu. Kaifa sanarifu al-Imam al-Mahdi al-muntadhar idha jaana? Vipi tunaweza kujua kwamba huyu ndo al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar, anayesubiriwa, al-Muntadhar anayeongojewa? Akija utajuaje? Zipi wasifu wa al-Imamu al-Mahdi? Wasifu wa kwanza, usihangaike, jina lake likiwa Muhammad, baba yake Abdullah, ujue ndo yeye. Akiitwa Nuruddin kama mimi, baba yake Muhammad kama mimi, sio feki huyo. Na mamahdi feki wako wengi sana katika ulimwengu huu, bila ya haya wala ya aibu, wengi wamejinadi wao ni al-Imamu al-Mahdi. Kwa taarifa yako, al-Imamu al-Mahdi hatokuja akajinadi, bali Waislamu wenyewe ndio watamkimbilia, bali Waislamu wenyewe ndio watamtaka awe kiongozi wao. Ama mtu anajirusha katika klipu, wallahi na apa Allah shahidi, mimi ndo Mahdi, muongo, feki. Sifa yake ya kwanza hiyo, jina liwe Muhammad, baba aitwe Abdullah. Baadhi za ulama wa ahlu sunna wal jamaa wanakwambia ni copyright wa Bwana Mtume Muhammad, anafanana na Bwana Mtume Muhammad katika sifa zilizokuja katika Sunan ya Imamu Abi Dawud kwa nambari 4265 na Mustadrak ya Imamu Al-Hakim juzu ya 4 ukurasa 557, Bwana Mtume anasema Al-Mahdiyu minni. E jama, eleweni ya kuwa Al-Imamu Al-Mahdi ametokana na mimi, ni mwanangu, ni damu yangu, ni katika kizazi changu. Kisha akasema Bwana Mtume ajla aljabha, paji lake la uso ni pana, paji la uso ni pana. Kisha kibwenzi chake cha nywele hapa juu kwenye kibwenzi hana nywele. Naweza sema Kiswahili cha Temeke, mji wa makeke, Anauwalaza fulani hapa kwenye kibwenzi kidogo, hana nywele, paji la uso ni pana, aqnal anfi, pua yake ni ndefu imesimama mashaallah na nyembamba. Tosheka na sifa hizi, atakayekuja kinyume na sifa hizi ni feki. Sifa nyingine, Al-Imamu Al-Mahdi, Allah kampa power, Allah kampa kabul, Allah kampa nuru, Allah kampa baraka, automatical dunia nzima atakuwa yeye ndiye anayeiendesha. Mwishoni mwa khutba, baada ya kutoka juu ya mimbar, nitakupeni ushahidi serikali za dunia namna zilivyo zitakavyopagawa wakiona mwamba amekwisha tia timu mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mata yadhharu al-Imamu al-Mahdi, na kwenda kwa haraka haraka, japo Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka, lakini naamini kwa picha fupi niliyokupeni mtakuwa angalau mmepata nani al-Imamu al-Mahdi anayezungumziwa. Katika madhhab ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni mwanadamu na atazaliwa. Wenzetu Marafidha wanasema ameshazaliwa siku nyingi, zaidi ya miaka 1000 yupo kajificha kwenye pango. Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema yule siye Mahdi, atazaliwa. Kuna riwaya zinasema atafika mpaka miaka 40 ndipo atakapochaguliwa na Waislamu. Wapi watamchagulia? Usiwe na papara, twende kidogo kidogo. Kwa hivyo atazaliwa. Hatuna hadithi katika vitabu vya Ahlu Sunna wal Jamaa vinavyosema kazaliwa siku nyingi, yuko katika maeneo ya As-Sardab, kajificha zaidi ya miaka 1000, ana ghaiba mbili.